Kasida yake Abdul Salam, ewe nafsi kinai, inatufikisha dakika ya 45. Karibu sana Ustadh, tuendelee.
Shukran Sheikh Ali. Tulikuwa tumemwelezea msikilizaji wetu kuhusu namna gani Uislamu ni dini inayokubali udhuru, na haya tukajaribu kutembea nayo katika sehemu mbalimbali ili iwe kwazi kwake kwamba naam, dini yetu ni dini inayokubali udhuru, na tukakomea kwa maneno ya al-Imamu Ibn Sirin aliposema, idha balaghaka an akhika shay'un faltamis lahu udhra, ikikufikia wewe chochote kumhusu ndugu yako, kuna habari zimekujilia kwamba amesema hivi, kuna habari zimekujilia kwamba amezungumza hivi, mtafutie udhuru. Fa in lam tajid, ukimtafutia udhuru hukupata udhuru wa kumpa, faqul, sema la'alla lahu udhran la a'rifuhu, huenda ana udhuru ambao mimi siujui, lakini mpatie udhuru, kwa sababu dini yetu ni dini ambayo yakubali udhuru. Na ili ifahamike zaidi, tukitizama katika masala ya alwudhu, masala ya udhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha namna gani Muislamu anapewa udhuru, wakati Mwenyezi Mungu alipotwambia fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, ikiwa maji hamukupata, wataka kutawadhi wewe, kutawadha maji hukupata, tumekupa udhuru, tumia mchanga. Na hata yule msafiri amepewa udhuru kulingana na ile hali ya safari, ameruhusiwa katika swala ambazo kwamba ni za rakaa nne nne kuziswali mbili mbili, au kufanya jamu taqdim au jamu taakhir, ikiwa ile safari imetimiza masharti yake na imefikisha masafa yake, aruhusiwa kuyafanya haya kwa sababu yuko katika hali ya udhuru. Hivi ndivyo ambavyo twaelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mafunzo yake kwamba dini yetu ni dini inayokubali udhuru. Mmoja katika shuara ameandika akasema, ta'anna wala ta'jal bilaumika sahiba la'alla lahu udhran wa anta talumu. Ta'anna, kuwa mtaratibu, kuwa polepole. Wala ta'jal bilaumika sahiban, usifanye haraka kumlaumu rafiki yako, mbona ulisema, mbona ulifanya, mbona ulikwenda. Kuwa taratibu, usifanye haraka ya kulaumu. Anasema la'alla lahu udhran wa anta talumu, huenda ikawa ana udhuru, wewe wamlaumu bila kujua ule udhuru wake aliyokuwa nao uliosababisha akafanya vile unavyomlaumia. Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka hapa tukome katika kupiga mifano, na tumesema mifano ni mingi kwamba dini yetu ya Uislamu ni dini inayokubali udhuru, na lau tutataka kuitaja yote, tutataka tuisome yote, basi hatutoweza kufikia katika lengo letu la maudhui ya leo ambayo tumeyaita, je, ni kweli umepewa udhuru? Tutataka tutizame huko mwisho kwamba je, ni kweli umepewa udhuru? Kwa ajili hiyo tutakoma katika haya maelezo tuliyoyaeleza kwamba dini yetu ni dini inayokubali udhuru. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia mafunzo kadha wa kadha yanayoonyesha kwamba udhuru ni kitu kiko. Ukianza na Suratul Kahfi kwenye kisa cha Nabii Musa alayhi salam pamoja na Khidri. Nabii Musa alipomfuata Khidri akamwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, nikufuate unifunze, mimi nataka kusoma kwako. Khidri alimwambia Nabii Musa, Wewe wataka kunifuata usome kwangu, lakini hutokuwa na subra wewe. Mimi mtu akisuhubiana na mimi huwa sitaki aniulize. Mimi mwenyewe baadaye nitamueleza niloyafanya, niloyasema, lakini yeye kuniuliza kabla mimi kumueleza huwa sitaki. Nabii Musa akamwambia, bila shaka sitokuuliza lolote mpaka utakaponieleza wewe yale ambayo utayafanya katika hii safari yetu. Naam. Walipoondoka waanza safari wawili hawa, wakaingia katika jahazi, jahazi la wenyewe wenyewe, wako ndani ya jahazi, wavuka, hana sisi tubebeni ng'ambo ya pili, haya pandeni. Ghafla Nabii Musa akigeuka kumwangalia Khidri, amuona ametoa silaha zake, aitoboa ile jahazi, aitia tundu ndani ya maji, waitoboa ile jahazi, na labda kuna wengine hapo nanga, akiteremka mpaka chini, wewe waitoboa ili wafe. Nabii Musa hakuweza kustahimili, na alishaambiwa usiulize. Akamwambia yule bwana, waitoboa hii jahazi ili watu waghariki, akharaqtaha litughriqa ahlaha. Yule bwana akamwambia Nabii Musa, nilikwambia nini mimi? Mimi si nilikwambia wewe hutoweza wewe. Hapa Nabii Musa akaomba udhuru, akamwambia la tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra, usinipatilize kwa sababu nimesahau, usinikasirikie, usikate hii safari, mimi nimeghafilika, mimi mwanadamu kweli uliniambia nisikuulize, halafu nimekuuliza, naomba bwana uniwie radhi, mimi nimesahau, nimeghafilika. Yule bwana akamuelewa Nabii Musa, akamkubalia udhuru wake, tuendelee, kwa sababu udhuru ni kitu ambacho kwamba Qur'ani yatufundisha kiko na kinatakaniwa kikubaliwe wakati mtu akitaka udhuru kwako. Wakaendelea na safari, wakifika mbele wakamuona kijana mdogo yuwapita wa kivulana. Yule bwana akamshika yule kijana akamuua. Qur'ani yasema fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalah, walipoondoka akakutana na kijana akamuua kabisa, kumtoa roho. Nabii Musa hakuweza kustahimili mara pili, akamwambia akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, wewe waua bila ya sababu yoyote. Sasa huu kijana umemuulia kwa kosa lipi? Yule bwana akamgeukia Nabii Musa akamwambia, Musa, mimi nimekwambia wewe, mimi huwa sitaki kuulizwa, nitakueleza mwenyewe. Nabii Musa hapa akajua, nimevunja sheria mara ya pili, pale ninaomba udhuru, wacha niombe tena udhuru mara ya pili. Akamwambia yule bwana, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, nikikuuliza chochote baada ya sasa usisuhubiane tena na mimi. Laqad qad balaghta min ladunni udhra. Neno udhuru likatumika kabisa, kwa sababu unkikuuliza tena chengine mbele, mimi itakuwa ushanipa udhuru wa kutosha, sina tena udhuru mimi itakuwa wa kutoa mbele yako, manake nimetoa mara kwanza unikubalia, huwa sasa unikubalie. Basi nakwambia kabisa, lau nitakuuliza tena mimi nitakuwa sina haki tena ya kutaka udhuru kwako wewe. Kwa hiyo nakuomba na hii mara ya pili pia uniwie radhi. Mara ya tatu ikitokea hapo huna lawama ukiivunja ile safari. Na yule bwana akamkubalia udhuru na wakaendelea na safari. Mara ya tatu Nabii Musa akaingilia tena jambo, ndio yule bwana akamwambia hadha firaqu baini wa bainik, baada ya kwamba nimefanya hili lingine umeshindwa kuvumilia, umeniuliza tena. Sasa Musa, mimi na wewe tosha bwana, hatuwezi tena kusuhubiana. Na safari ikakatikia pale, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yasema rahimallahu Musa law lam yuajjil laqussa min hadithihi ghairu alladhi quss. Mwenyezi Mungu amrehemu Nabii Musa, lau si kwamba alikuwa ana haraka ya kuuliza uliza, tungelipata faida nyingi, tungelielezewa mengi mbali na haya tuliyoelezewa katika Qur'an, tungeelezewa na mengine na mengine na mengine aliyoonyeshwa katika safari yake hii yeye pamoja na Al-Khidri. Hii ni mifano ambayo iko katika Qur'ani inayoonyesha kwamba mtu aliomba udhuru na udhuru ukakubaliwa, ambaye ni Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alipomba udhuru kwa Sayyiduna al-Khidr, na Khidri akamkubalia Nabii Musa udhuru ule ambao aliuomba. Na katika Suratu Tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, laisa ala dhuafa wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulih ma ala almuhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazana alla yajidu ma yunfiqun. Katika Suratu Tauba aya ya 91 na 92. Mwenyezi Mungu aelezea kuhusu maswahaba fulani ambao wana udhuru, na udhuru ule Mwenyezi Mungu akaukubali kwa sababu ni udhuru wa kikweli. Mwenyezi Mungu asema, laisa ala dhuafa, wale madhaifu hawana kosa ikiwa hawatokwenda katika jihadi. Wale wanyonge, mtu amekuwa mtu mzima, mwili hauna nguvu, hawa wamepewa udhuru kwa ule udhaifu walionao. Grupu ya kwanza hii ni. Grupu ya pili, wala ala almardha, wala wale wagonjwa ambao wako hali mbaya kitandani, hawawezi hata kutembea, hawawezi hata kuinuka, hawana kosa wasipokwenda katika jihadi, wao pia wamepewa udhuru. Wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun, wala wale ambao hawapati wanachotoa, harajun, wote hawa magrupu matatu hawana kosa. Na aya hii imetaja haya magrupu matatu: madhaifu, wanyonge, wasiopata wanachokitoa. Lakini ziko aya zingine zimewataja mpaka vipofu. Laisa ala al-a'ma harajun, mtu ni kipofu haoni, ataweza vipi kushiriki katika jeshi? Atawezaje kuingia katika uwanja wa mapambano? Bila shaka huyu amepewa udhuru kwa sababu ya kule kutoona. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, idha nasahu lillahi wa rasulih, hawa hawana makosa wasiposhiriki katika jihadi, lakini pia watakapoendelea kunasihi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ma ala almuhsinina min sabilin wallahu ghafurur rahim, wale ambao wataendelea kufanya mema, wataendelea kubakia katika njia iliyonyooka, hawa hawawezi kupatiwa lawama kwa sababu hali zao haziwaruhusu kuingia katika vita. Wallahu ghafurur rahim. Hii ni grupu ya kwanza, Mwenyezi Mungu ameipa udhuru yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, wala ala alladhina, wala hawana makosa wale ambao idha ma atauka litahmilahum, wakikujilia wewe ili uwabebeshe, uwasaidie namna gani ya kupata namna za kufika kwenye uwanja wa jihadi. Qulta, wewe unawaambia, la ajidu ma ahmilukum alayhi, jamaa cha kuwabebeshea mimi sina. Kweli mmekuja mimi muwasaidie, mimi mwenyewe sina. Wewe mtume wa wajibu hivyo. Tawallau wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazana, ukiwaambia cha kuwabebea sina, wanaondoka na huku machozi yao yanamiminika, macho yao yanamiminika machozi kwa huzuni. Kwa nini? Alla yajidu ma yunfiqun, hatukupata cha kutoa sisi. Wamemjilia Mtume, ya Rasulullah, mimi sina kitu na kuomba unisaidie na ngamia niweze kwenda katika vita. Mtume anambia, hata mimi pia ngamia sina wa kukupa. Mtu yuaondoka yuarudi nyumbani yualia, kwa nini mimi sijapata ngamia niende? Mtu amjilia Mtume ambaye, Rasulullah, naomba kama kuna farasi nipate mimi na mimi nende katika jihad. Mtume anambia, na mimi farasi wa kukupa sina. Mtu aondoka machozi yamiminika, kwa nini sijapata farasi na mimi nishiriki na wenzangu? Mwenyezi Mungu asema, na hawa pia nao hawana makosa.
Wamepewa udhuru kwa sababu ni kweli wanataka kuenda, lakini hali hairuhusu. Kwa ajili hiyo, hii ni mifano michache tuliyoichukua katika Qur'ani inayoonyesha kwamba jambo la udhuru ni jambo ambalo liko, dini yetu imelithibitisha na imelikubali jambo hilo, wakati mtu anapotaka udhuru kutoka kwako na udhuru ule ukawa ni udhuru unaokubaliwa. Kufikia hapa tutapumzika tena kidogo, tuelekee kwa kiongozi wetu. Baada ya hapo tutaendelea na mada yetu tuikamilishe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.